Mpendwa mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Twende na Wakati Mziki. Kumbuka darasa hili linaitwa Twende na Wakati Mziki. Kama ilivyo kawaida yetu, upo na mimi mwalimu wako Violet Modern pamoja na
Uko pamoja na Brother Africa. Brother.
nikukumbushe tu, wakati tunaanza nilikwambia kwamba ili ujifunze mziki au ujue mziki lazima uvijue vitu muhimu vitatu. Cha kwanza ni nota, milio ya nota na mapigo. Cha kwanza nota, cha pili milio ya nota na mapigo. Kwa hivyo vitu vitatu ni muhimu, lazima uvijue katika mziki. Sasa tunaanza na nota. Nota ni mpangilio wa alfabeti zenye kupanda juu na kushuka chini. Mpangilio wa alfabeti zenye kupanda juu na kushuka chini. Sasa tukaenda kuangalia hizo nota ziko ngapi. Tukaanza na nota chache ambazo tulianza na nota 7. Nota ya kwanza ilikuwa ni C, ya pili ilikuwa ni D, ya tatu ilikuwa ni E, ya nne ilikuwa ni F, ya tano ikawa ni G, ya sita ikawa ni A na ya saba ikawa ni B. Sasa utajiuliza hizo tulizipata wapi? Tulizipata kwenye zile alfabeti 26, tukazichagua hapo. Pia tukawaonyesha zinavyopangwa katika kinanda. Kinanda chetu tuliona tunavyozipanga hizo nota. Sasa leo tunaenda kukuonyesha hizo nota zinapangajwe katika mistari, na mistari hiyo inaitwa
Mistari hiyo inaitwa mistari ya nota, lakini wengi wanatumia staff, yani staff au wengine wanaita great staff. Great maana yake kubwa, ambayo limebeba mambo makubwa. Ni mistari ya nota.
ndio. Mwanafunzi wetu utajifikiria hiyo mistari ya nota ikoje au inakaaje? Hiyo mistari kwa kawaida inakuwa 11. Sasa na hiyo mistari 11 inakuwa ina sehemu kuu hizo mbili, na sehemu kuu hizo mbili, sehemu ya kwanza ina mistari 5 na sehemu ya pili itakuwa na mistari 5.
Mbili.
Sasa unaweza ukawa unajifikiria hapo jumla ukijumlisha unapata mistari 10. Huo mmoja uko wapi?
Umeenda wapi?
Sasa huo mmoja ni unakuwa katikati ambao unagawanyisha upande wa juu na upande wa chini. Kwa hiyo juu kutakuwa na mistari 5 na chini kutakuwa na mistari 5, alafu ule mwingine utakuwa katikati. Kwa hiyo hapo utapata jumla ya mistari 11, ambapo hizo nota zetu tutaenda kuzipanga kwenye hiyo mistari. Sasa nimwachie na brother naye aendelee kuelezea kidogo
Sasa turudi kwenye mistari yetu, yani topic yetu.
mistari.
Leo tunafundisha kuweka nota zetu kwenye mstari, kwa sababu hatuwezi tukaimba au kapiga peke yake kinanda au gitaa. Tunahitaji tujue kusoma. Kusoma maana yake kusoma muziki, wanasema kuinterpret, yani kutafasiri zile milio au nota zinakaa wapi. Mwalimu amesema tuna mistari 11, ni kweli, mitano juu na mitano chini, katikati mstari wa 11.
Chini 11.
Tumetengeneza mistari 11. Hii kwa sababu hiyo tunaigawa. Tunapoigawa nota za juu ndio tunaweka zile. Tunasema nota zinapanda na kushuka. Kwa hiyo tunaanza kupandisha nota za kwenda juu na nota za kwenda chini. Wapi tunaanzia? Kwenye mstari ule wa 11. Ndio maelezo yake kamili. Sasa basi tutakuwa na vitu muhimu sana. Tujifunze kwanza ile mistari 11 mtazamaji wetu au mwanafunzi wetu aione. Hiyo hapo ndio mstari 11 ambayo tunaiongelea. Kuna mistari 11. Nafikiri unaiona wewe mwanafunzi wetu. Ni mistari ya kuweka nota, mistari 11. Angalia kule juu kuna mitano na huku chini tena kuna mitano. Na katikati kuna mstari wa 11. Kwa nini mstari wa 11? Ni kwa sababu unatusaidia kugawa makundi yale mawili, kundi la mstari
Ndio. Mistari ya juu 5 na ya chini.
ya juu na ya tano. Ndio maana tunaweka katikati. Wengine unaita mstari wa katikati au middle line, mstari wa katikati unaotusaidia kugawa makundi yale mawili. Nafikiri mwanafunzi wetu umeona. Angalia mstari mitano ya kwenda juu na mistari ile ya mitano ya kwenda chini, na katikati nafikiri unauona.
Ya kwenda chini, mwingine
Na bahati nzuri mwalimu amechora vizuri sana, hiyo mstari inaonekana. Twende hatua ya pili. Tutajuaje sasa kwamba hii ni mistari ya juu na ya chini?
Utajuaje hii ni mistari ya juu na hii ni mistari ya chini? Wape nani mwalimu fundisha hapo.
Sasa kuna alama ambazo zinakaa mistari ile mitano ya juu na kuna alama nyingine inachorwa kwenye ile mistari mingine mitano ya chini. Sasa ile alama ile tunaiona pale juu imechorwa hivi, ile alama inaitwa G clef. Hiyo alama inaitwa G clef.
G clef.
Na hii nyingine ya chini inaitwa F clef. Yenyewe tunaiona pia hapo imechorwa na imewekewa nukta. Kwa hiyo hizo ndo alama za kujua kwamba hapa ni juu na hapa ni chini. Unaweza sasa kwenye hiyo mistari ya juu na mistari ya chini utajuaje kama hii ni mistari ya juu na hii ni mistari ya chini? Kuna alama ambazo zinakuwa zinachorwa kwenye mistari ya juu na mistari ya chini. Hizo ndo zitakutambulisha kwamba hii mistari mitano ni ya juu au ni ya chini. Endapo utakuta labda mitano tu imechorwa peke yake bila ile mengine sita. Kwa hiyo upande wa juu kunakuwa na alama inachorwa pale juu, yenyewe inaitwa G clef. Nadhani hapo mnaiona. Na upande wa chini pia kunakuwa kuna alama ambayo inachorwa inaitwa F clef. Kwa hizo alama ndo zitakutambulisha wewe kwamba hii ni mistari ya chini au hii ni mistari ya juu. Sasa labda ningemwachia na brother naye kidogo aendelee kuelezea.
Safi. Kwa kuongezea alama ya G clef na F clef imetoka wapi? Neno kumbuka tuna nota C D E F G. Tuna C D E F G A B.
E, F, G.
Kwa hiyo tumechukua, tungesema wengine kwamba tunachukua nota moja tunaiongezea G na lingine. Nota G tunaiweka inakuwa G clef. G clef sasa ile clef usiniulize, ili kwa sababu tutakuwa na maneno mengi ya kujiuliza baadaye tutafundishana. Clef ni ile kitambulisho, ni kitambulisho cha sauti za juu au nota za juu. Tuna wengine wanasema zinaimba sauti ya kwanza na ya pili.
Na ya pili.
Wengine wanasema yani kwa matani tu kwamba zinaimba sauti za wanawake, lakini si kweli, kwa sababu hata wanaume si tunaimba sauti ya kwanza ile.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni uongo kwamba eti ni sauti za watoto na wakina mama. Aishe. Hiyo G clef tunaiweka sasa nota G. Sababu ya kwanza kwamba inaitwa G clef ni kwa sababu pale tunapoanza kuicholea, tunapoanza kuicholea kuzungusha, hapo ndipo itaangukia nota ya nini?
Ya G.
Ya G. Ndio maana inaitwa G clef.
G clef.
Sababu ya pili ni kwamba huko ndiko tunaimba sauti ya kwanza na ya pili, ndio maana inaitwa G clef.
Na ya pili. G clef.
Lakini nyingine ya mwisho wanasema herufi tulizozipokea hizo A, B, C zetu ambazo tunazotumia zimetokana na Wagiriki, sijui Kigiriki nafikiri Wagiriki.
Ndio.
Sasa wenyewe hiyo ndio ilikuwa herufi, kitambulisho cha herufi kubwa. Unapoona inachorwa hiyo ndio ilikuwa inaandikwa ile herufi kubwa ya G.
Sasa baada ya kusikia G clef ilivyoelezewa na Brother Africa, sasa twende tukaangalie F clef. Sasa kwa nini tunasema upande wa chini kule inachorwa alama F clef na kwa nini yani imeitwa F clef? Kwa sababu kwenye hiyo mistari tutaenda kuziangalia zile nota tutakavyozipanga. Kwa hiyo tutaanza kuchora kwenye ule mstari wa pili ambapo hapo ndo itakuwa nota F. Kwa hiyo tutaanzia kuchora kwenye huo mstari wa pili, tutaizungusha ile alama kwenye nota F, na ndio maana hapo chini tunaita F clef.
F clef. Sawa sawa, sambamba na hiyo ni kwamba hivyo hivyo neno F clef linatokana pia nota hiyo ilikuwa ndio nini herufi ya Wagiriki, herufi kubwa. Na by the way, wasichana wengi bado wanaandika zile, baada ya kuandika F ndogo wanaandikaga hivi. Nakumbuka dada yangu Juliana, yeye anapenda sana kuandika F hivi.
Ndio.
Hiyo nota au alama hiyo ndio maana ilikuwa ni F, herufi kubwa ya Wakigiriki. Na hapo hapo ulivyosema huko sasa, sababu ya tatu ni kwamba huko ndio tunaimba sauti ya ngapi?
Ya tatu na ya nne.
Ya tatu na ya nne. Ya tatu na nne, sauti za chini. Wengine wanasema sauti za wanaume, kumbe hata wanawake wapo wanaimba besi kuliko wanaume, sio?
Wanaimba sauti ya tatu na ya nne.
Hata ya tatu ndio.
Aya, wapo.
Kwa hiyo hiyo tumemaliza, nafikiri tumemaliza kufundisha kwa ujumla. No, alama zile utajuaje hii ni mstari ya juu? Ni kwa sababu ya G clef pamoja na F clef.
F clef,
Ujue kabisa neno G clef inatokana na herufi ya nota G, na F hivyo hivyo inatokana na nota inayoitwa F clef.
F clef,
Hizo ndio alama unazoziona, G clef na F clef.
F clef. Mwanafunzi wetu, sasa baada ya kujua ile mistari mitano ya juu na mistari mitano ya chini na ule wa katikati, na kujua mistari ile mitano ya juu inakuwa na alama gani na mistari mitano ya chini inakuwa na alama gani. Kwa alama G clef kwa upande wa juu na F clef kwa upande wa chini. Sasa twende mapumziko, alafu tutarudi tena baada ya muda kidogo. Usiondoke kwenye runinga yako, kaa hapo hapo.